Matatizo yanayoikumba jamii ya Bembea ya Maisha ni sawa na yale yanayokumba mataifa mengi ya Kiafrika. Jadili. Ukisoma tamthilia ya Bembea ya Maisha utaona kuwa matatizo ambayo jamii inapitia ni sawa na yale ambayo mataifa mengi ya Afrika yanapitia. Wacha tuangalie baadhi ya matatizo hayo. Mwanzo tuna ukosefu wa ajira. Kwa mfano, Asna amesoma na hana kazi. Pili, tuna tatizo la kufutwa kazi. Neema anatuambia mashirika yanapunguza wafanyikazi. Tatu, kuna tatizo la kazi nyingi na mshahara duni. Kwa mfano, unaona Sara akilalamika daima Asna yuko mbioni, lakini natija yake ni haba. Tuna tatizo la hali duni za hospitali hasa za kijijini. Vilevile tuna tatizo la hali duni za barabara hasa za kule kijijini. Luka anatuambia kuna ukosefu wa huduma bora kijijini. Neema anatuambia kila zuri ulitakalo lazima ulifuate mjini. Pia tuko na tatizo la msongamano wa magari katika miji yetu, hilo tunajuzwa na Neema. Tuko na tatizo la maradhi, kwa mfano tunaona Sara anaugua maradhi ya moyo. Pili, tuna matatizo ya gharama kubwa ya matibabu, tunaona jambo hili linakuwa mzigo mkubwa sana kwa Neema. Tuna matatizo ya kulipa karo, wazazi wengine wanalemewa. Kwa mfano akina Sara ilibidi wasaidiwe na Neema kulipia Asna. Vile vile tunaona Bunju alisaidia kulipia Salome, na Sara mwenyewe anasema kulipa karo ya chuo kikuu huwa ni changamoto. Tuna tatizo la ukosefu wa wataalamu wa afya hasa sehemu za vijijini. Ukiwa na maradhi sugu inabidi ufuate wataalamu kule mjini. Kuna tatizo la ulevi unaorudisha bara la Afrika nyuma, na pia kuna tatizo la utepetevu wa wafanyikazi. Kwa mfano tunaona wale waliajiriwa nyumbani kwa Sara eti wanatoka kazi ni nyingi. Sara mwenyewe anasema kizazi cha leo hakitaki kufanya kazi, kinataka mshahara tu. Kuna tatizo la ajali. Kwa mfano tunaona Neema alihusika katika ajali iliyoua watu wengi. Kuna tatizo la makazi duni, tunaona chumba cha Luka kimekandikwa udongo. Pia Asna anaishi katika chumba kidogo tu kule mjini, japo analipa kodi ya juu. Kuna tatizo la ukosefu wa elimu hasa kwa jinsia ya kike. Sara aliachia darasa la saba. Pia kuna tatizo la ndoa za mapema, aliozwa katika darasa la saba, yani baada ya darasa la saba. Kuna tatizo la utamaduni uliopitwa na wakati kama vile kudhamini mtoto wa kiume, ati lazima mpate mtoto wa kiume katika ndoa. Vile vile kuna tatizo la ukosefu wa watoto katika ndoa. Tunaona kama Sara na Yona walikuwa wamekosa watoto, na hili ni jambo ambalo linafanyika Afrika kote. Ni mengi, jadili mengine.